20 ya mwaka jana 2024, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alizindua rasmi zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kule mkoani Kigoma, zoezi ambalo tayari limeshafikia mikoa 28. Baada ya mikoa 28, sasa ni zamu ya Dar es Salaam ambapo zoezi lenyewe linatarajiwa kuanza Machi 17 na kukamilika Machi 23.
Tume inatarajia wapiga kura 594,494 wataondolewa kwenye daftari kwa kukosa sifa za kuendelea kuwepo kwenye daftari.
Idadi hii imeainishwa jijini Dar es Salaam na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi wakati wa mkutano wao na wadau wa masuala ya siasa, hasa kuelekea katika uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura katika mkoa huu unaotarajiwa kuanza rasmi Machi 17 mwaka huu. Katika mkutano huo muhimu wadau uliofunguliwa na mwenyekiti wa INEC Jaji Jacob Mwambegele, INEC imetangaza pia kwamba zaidi ya wapiga kura 500,000 wanatarajiwa kuondolewa katika daftari la kudumu la wapiga kura kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo kukosa sifa za kubaki ndani ya daftari hilo.
Tume inatarajia wapiga kura 594,494 wataondolewa kwenye daftari kwa kukosa sifa za kuendelea kuwepo kwenye daftari. Hivyo kama yote haya matarajio yakiendelea kama yalivyo, tume inatarajia daftari la wapiga kura kwa uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani mwaka huu 2025 tutakuwa na idadi ya wapiga kura milioni 34,746,638 katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ikithibitika kwa mujibu wa sheria za nchi hii kwamba mtu hana akili timamu, kama hana akili timamu na imethibitishwa kisheria, basi mtu huyu hataandikishwa kwa mpiga kura.
Katika hatua nyingine, Kailima amebainisha idadi ya vituo vya kupiga kura vilivyoongezwa tofauti na vya mwaka 2020.
Tume imeridhia kuongeza vituo katika zile kata 11 kulikuwa na vituo 44. Awali tume ilikuwa na vituo 40,126, baada ya kuongeza vituo 44 kutoka kwenye kata 11 za halmashauri ya Ngorongoro, sasa vituo kwa wapiga kura kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni 40,170.
Katika kikao hiki, Jaji Mwambegele anatoa msisitizo wa mambo yanayotakiwa kuzingatiwa kwenye uboreshaji huu kwa mkoa wa Dar es Salaam, huku wadau wakitoa maoni yao juu ya namna bora ya kufanya kazi hiyo.
Kwetu Chama cha Mapinduzi, uandikishaji, uboreshaji wa daftari la wapiga kura ndio uchaguzi halisi ule.
Tunataka tuboreshe au tubadilishe katiba yetu ya nchi ili tuweze kupata viongozi wale ambao wanatokana na wananchi, ambao watakuwa na uchungu na wananchi.
Kujiandikisha kuwa mpiga kura zaidi ya mara moja ni kosa la jinai kwa kuzingatia masharti ya kifungu cha 114 kidogo cha kwanza cha sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani.
Aidha, kumalizika kwa uboreshaji wa daftari la kudumu katika mikoa yote nchini ndio utatoa nafasi ya uchaguzi mkuu kufanyika, huku kila mwananchi akiwa na uhakika wa kutimiza haki hiyo. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Naam, tuangalie sasa namna ambavyo uboreshaji umefanywa tangu ule uchaguzi wa serikali za mitaa mpaka hivi sasa. Kiujumla, idadi ya wapiga kura kwa Tanzania bara wapo, idadi ya vituo vya kupiga kura vipo 39,814, lakini kwa Zanzibar jumla yake viko 417, wakati bara kutakuwa na vituo 130. Kumbuka maboresho yaliyofanyika kwenye magereza sasa itakuwa vituo 130. Kwa muda wa kupiga kura kwa uraiani itakuwa mwisho saa 12, lakini kule gerezani kwa muda wake utakuwa saa 9. Lakini kule Zanzibar kutakuwa na vituo 10, hivyo ni vyuo vya mafunzo. Basi wacha tugeukie kwenye idadi ya wapiga kura wenyewe. Tukumbuka kwamba katika uchaguzi wa serikali za mitaa jumla ya wapiga kura walikuwa kama milioni 31 hivi nukta tano na ushe. Sasa jumla ya wapiga kura baada ya maboresho haya na uandikishwaji watapiga kura milioni 34,746,638. Wapiga kura wapya kutoka idadi ile ya upigaji kura wa serikali za mitaa ni milioni 5,586,433. Watakaoboresha taarifa ambao watakaoboresha hizi taarifa ni milioni 4,369,531, na watakaoondolewa kwa sababu ambazo hapo baadaye utakwenda kuzisikia kutoka kwa mkurugenzi ni 594,494. Haya ndiyo mambo yalivyo Baron.
Asante Ivona, tumepata hizo taarifa kwa kuziona namna ambavyo mambo yanavyokwenda. Sasa hapa tupo na mkurugenzi wa uchaguzi wa Tume Huru ya Uchaguzi INEC, Ramadhani Kailima. Karibu sana.
Asante sana. Habari za jioni.
Njema, tungependa kufurahi tu kufahamu tathmini yenu wenyewe mkijiangalia.
Ndio. Ndio.
Kuna tofauti kiufanisi utendaji wa kazi.
Ndio.
Bahati nzuri umekuwepo tangu wakati tume ya uchaguzi.
Ndio.
Tathmini yako ni nini kati ya INEC na NEC?
Tathmini ni kubwa, mabadiliko ni mengi sana. Kuna baadhi ya mambo ambayo hayakuwepo kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi, sasa yapo kwenye Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Mojawapo ni kutungwa kwa sheria yenyewe ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Kipindi hicho Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilikuwa inatajwa kwenye sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge, cha rais na wabunge ya Jamhuri ya Tanzania na madiwani kwa Tanzania bara. Sasa sheria ipo ndio jipya. Lakini lipo mambo mengine ambayo hayakuwepo, mathalani ametaja hivyo na hapa kwa masuala ya kuandikisha wafungwa kwa Tanzania bara ambao wametuhumiwa chini ya miezi 6 na wanafunzi kwa upande wa Zanzibar, lakini pia na mahabusu, lakini pia swala mgombea kupingwa tena halipo. Lakini hata mchakato namna ya kuwapata wajumbe wale sasa ni wa ushindani. Nafasi ikitokea, Mheshimiwa Rais anaunda kamati, watu wanaomba, wanasailiwa, wanaofanikiwa wanapelekwa kwa Mheshimiwa Rais kwa ajili ya uteuzi. Kwa ni lakini pili, hata kuna jambo lingine jipya ni kwamba kwa sasa kwenye uboreshaji tumeunda mfumo usaidizi ambao unawezesha watu walio kwenye daftari kuanzisha mchakato wa kubadilisha taarifa zao kama majina yamekosea kupitia simu ya mkononi. Lakini pili, sio kama zamani lazima uende kule kwenye kituo.
Sio kama zamani unasubiri daftari lipite upya.
Unapoenda kwenye kituo ukishapita kwenye mfumo ule wa kufuata taratibu zetu kwenye simu aina yote, sio lazima iwe smartphone, hata kile kiswaswadu na kwenye kompyuta, basi ukishakamilisha taratibu zile unakwenda kwenye kituo kwa ajili ya kupigwa picha, kuweka saini na kupewa kadi yako. Kwa hiyo ni mambo ambayo ufanisi wake mzuri.
Sawa, kwa kuna mabadiliko na tathmini inaonekana kwamba sasa hivi mna ufanisi mzuri zaidi kuliko wakati ule.
Sahihi kabisa. Exact, sahihi kabisa, sahihi kabisa.
Hebu tuambie, tunaanza kuelekea taratibu, miezi imebaki tu miezi kadhaa kwenye uchaguzi mkuu ambayo ndio shughuli kuu yenyewe hiyo.
Ndio. Ndio. Sahihi kabisa.
Mmefikia asilimia ngapi ya maandalizi kuelekea huko?
Kwa sasa tuko kwenye upande wa uboreshaji wa daftari. Kwa kweli tumebakiza mkoa mmoja wa Dar es Salaam. Kwa hiyo nadhani naweza kusema tumefikia asilimia 98 ya uboreshaji wa daftari. Lakini pili, tutafanya uboreshaji wa awamu ya pili, itafunga kutujalia mwezi Mei. Tarehe tume itapokaa itatoa tarehe lini ya uboreshaji wa awamu ya pili. Kwa maana uboreshaji tuko sawa vizuri, na kwa maana ya uchaguzi mkuu tumeshaanza, nadhani juzi tumesema tumetoa kanuni za uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Ndio jambo kubwa, na nyingine ni kwamba tume imeshawapa wadau kanuni za maadili ya uchaguzi. Lakini pili, umesikia juzi tume imetoa kwamba watu wanataka kwa sababu ya kuangalia mipaka ya majimbo, kubadilisha majimbo, kubadilisha majina. Kwa sasa tuko vizuri, ratiba yetu inaturuhusu sana kuwa vizuri, na kwa kweli Mungu akitujalia tukifika salama tutafanya uchaguzi mzuri.
Mmetangaza zaidi ya watu 500,000 kufutwa kwenye daftari.
Ndio. Ndio.
Tunafahamu ni kwa sababu ya kupoteza sifa, wengine wamefariki, wengine wamerukwa na akili pengine kwa sababu hataruhusiwa tena kupiga kura.
Ndio.
Lakini bado mnasema mtarudia tena kwenye awamu ya pili ya kuandikisha.
Ndio. Ndio.
Idadi hii itaongezeka zaidi ya hapo bila shaka, ama ndio?
Hapana, hii ni idadi imetokana na takwimu za, kuna baadhi ya idadi imetokana kutokana na takwimu ya sensa ya watu na makazi, kwamba wale ambao wanadhani watafariki katika kipindi hicho, lakini pili wale ambao watu watakuwa wamewekwa gerezani kwa sababu ya masuala ya hukumu ya kifo au kwa ajili ya kuwa na tatizo la ugonjwa wa akili, au wengine wamehama nchi au wengine kuwa na utii kwa nchi nyingine. Kwa mchanganyiko yote takwimu zinabaki ni hizi hizi. Ndio mara mbili takwimu zote 590,000 ambao ndio watapoteza sifa za kuondolewa kwenye daftari. Sasa ni ushiriki kati ya tume na wadau, kwa sababu mambo mengine wanafanya wadau. Kwa mfano tume huwa inashikiana RITA kwa maana kupata watu ambao wamefariki, lakini sio wote wanatoa taarifa RITA. Ndio maana tunasema mtu ambaye baada ya kuboresha daftari, kifungu cha 11 cha sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi inasema tume itaweka daftari la awali wazi lililokaguliwa, then tunaweza kupingamizi kwamba fulani amefariki au fulani amefungwa au fulani amehama nchi, tuweze kumuondoa. Takwimu zinabakia ni hizo hizo.
Tunakushukuru sana. Sasa.